I'm going to tell you that we are like a bouquet of flowers.
Nitakwambia sisi kama wanadamu tunafananishwa na mfano wa maua.
Yeah? Who created flowers?
Nani mwenye aliumba maua?
Who created us?
Nani mwenye alituumba?
And God created flowers that are all so different in their colors and their textures and their size and their aroma. And God created us.
Na Mungu aliumba maua tofauti kabisa.
And we are so different.
Na kama hiyo maua sote tuko tofauti pia.
Look, have a look around.
Tazama jirani yako.
And God made us.
Father Abraham had many sons,
Wa Yesu walikuwa wote watu tofauti
They were very different.
tofauti.
And the church that developed from them was a very diverse church.
Na hivyo hivyo kanisa ambayo ilizaliwa na wao wa mitume pia ilikuwa ni tofauti.
Jews and Gentiles, different cultures, different colors, different languages, different people.
Kulikuwa Waebrania, Wayahudi, Wasamaria, kanisa zote zilikuwa tofauti, lugha tofauti, na watu hivyo hivyo walikuwa ni watu tofauti.
And each week they got together for what they called a love feast.
Na kila wiki walikuwa wanakusanyika kwa walikuwa wanaita, ilikuwa sherehe walikuwa wanaifanya.
And in the midst of the love feast, they remembered that Last Supper with bread and wine.
Na katika mkusanyiko huo walikuwa wakikumbuka upasuaji wa mkate wa Yesu na damu ya Yesu.
They were a very diverse people, and we were talking about unity last week, but they were a united band, even though they came from very different backgrounds.
Na japokuwa wote walikuwa ni watu tofauti, walakini wote walikuwa kwa umoja katika utofauti wao.
And they had very different personalities.
Na walikuwa pia na tabia tofauti.
Peter, Andrew, James and John were fishermen,
Peter, Yohana, Andrea walikuwa wavuvi.
tradesmen, small business owners.
Walikuwa wafanyabiashara ndogo ndogo.
Bartholomew sounds like a surname,
Na Bartolomayo inasemekana kama ni jina ya mwisho ya mtu.
but we think some people think his first name might have been Nathaniel.
Watu wengine wanafikiri kwamba jina yake ya kwanza ya Bartolomayo pengine ni Nathanieli.
We know him as a very devout man,
Tunamjua kwamba ni mtu ambaye ana ushujaa sana.
whereas we know of somebody like Peter the fisherman as a very headstrong man
Walakini tunamfahamu Petro kama mtu ambaye ni anasimamia katika sheria sana,
who was also somebody who could possibly deny Jesus.
bila kufikiria kwamba ni mtu ambaye angemsaliti Yesu wala angemkana Yesu.
Thomas was called the twin, Didymus, was also a person remembered for being a doubter. He was a skeptical man who needed scientific evidence.
Na tunamkumbuka Tomaso pia kwa kutokuamini kwake.
Matthew, or maybe Levi, depending on what you want to call the tax collector, was somebody who was a collaborator with the Romans, collecting their taxes.
Mathayo naye alikuwa na ushirika na Warumi sababu alikuwa ni mchunga pesa, alikuwa anashiriki katika kiwango cha pesa.
He would have been hated by all the other Jewish people around him.
Na hivyo Wayahudi wenzake walimchukia kwa hivyo sababu alikuwa na ushirika na Warumi.
James, the son of Alphaeus, might have been Matthew's brother.
Yakobo pengine angekuwa kaka yake ya Mathayo.
Simon is called the Zealot.
Simeoni,
That means that he was a radical who was prepared to fight for the freedom of Israel. He was a freedom fighter.
na Simeoni anakumbukwa kama mpiganaji ambaye alikuwa tayari kupigania haki za Waisraeli, za watu wake.
Judas Iscariot, the word Iscariot's a strange name, but it's sometimes linked with a title for an assassin's group.
Yuda Iskariote,
So maybe Judas was also part of a group of assassins.
hiyo jina Iskariote inasemekana ni jina ambayo inatokana na makundi ambayo sio sahihi, pengine labda huko ndio kwenye Yuda Iskariote alitokea huko.
Now this will get you. Thaddeus, Lebbaeus, Judas or Jude, depending on what you want to call him, was a farmer before he became a disciple.
Na Yuda mwingine alikuwa ni mkulima.
Philip was somebody who was prepared to go out and invite his friends. He was also somebody who had connections to Greek people, so maybe he had Gentile friends.
Filipo naye alikuwa ni mkaribishaji, alikuwa na marafiki tofauti tofauti sana.
This was a very diverse group.
Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu walikuwa watu wa kila aina,
Yet some would have naturally hated one another.
Pengine nao walikuwa na mikwaruzano wao kwa wao.
But Jesus brought them all together for this love feast,
Walakini siku hiyo ya Pentekoste Yesu aliwaleta wote pamoja.
which we're invited to share with them, with the early church, and with each other. For we too are a very diverse group. You've looked around, you've seen how diverse you are.
Hivyo hivyo pia hapo awali uliangalia ukaona jinsi sote tuko tofauti.
Like the flowers, you all look different
Kama maua sote ni tofauti
and you are all beautiful.
na sote ni wazuri.
On the night when Jesus was betrayed,
Usiku ule wakati Yesu aliposalitiwa,
he took bread and broke it and gave it to his disciples and said, "This is my body, which is given for you.
alichukua mkate akaumega akasema, huu ni mwili wangu.
Do this in remembrance of me."
Fanya hivi kwa kunikumbuka.
And after supper, he took a cup
Akachukua kikombe
and he said, "This is the new covenant in my blood,
akasema, hii ni damu yangu
which is shed for many for the forgiveness of sins.
ambayo ilimwagika kwa ondoleo la dhambi.
All of you drink from it.
Nyote nyweni.
For as often as you eat this bread
Mnapokula mkate na mnatumia kikombe hichi,
and drink this cup, you proclaim, you preach, you share the love of God through the cross of Jesus."
mnatangaza upendo wa Yesu kupitia msalaba ambao Yesu alifia hapo.
Let's give thanks for the bread.
Tuombe.
Our Father, we come to you recognizing the practical gift of Jesus' body for us, that he went to a cross and that his body was broken and that he shared that love with the world. As we take the bread this morning, may we feel that love as we share as diverse people, as difference, but we share in love with one another and with you. We thank you and we praise you in Jesus' name. Amen.
Amen.
We will receive the bread and take it in your own time.
Tunataka tumia meza ya Bwana.
Give thanks for the wine. Our Father, as we take within ourselves the wine, the essence of Jesus, the blood of Christ, we pray that as we receive it, so we may be empowered with the love that this represents, that we will share this love with the world, and in this act commit ourselves again to that loving action which Jesus brings to our lives. We ask your blessing upon us in Jesus' name, and we take this cup together as a sign of our unity. Amen. When we will receive the cup, and as we will take the cup together as a sign of our unity. Just hold and we'll drink together.
Tutatumia damu ya Yesu pamoja kama alama ya ushirika.
We're all very different and beautiful people, all children of God.
Sote tupo tofauti na sote ni watoto wa Mungu.
And we are united in the love of Christ, and we drink together.
Na tumekusanyika kwa damu ya Yesu, kwa hiyo tunakunywa sote pamoja.
As a response, we bring ourselves. And as a token of ourselves, we bring a little bit of what we've earned and what we have to give back to the Lord. It's time for our offering. So let's give thanks as we offer ourselves in love.
Ni wakati wa sadaka, kwa hiyo kile ulichokuwa nacho unamtolea Bwana.
If you haven't come prepared or you have given in another way, please, please feel free to allow the bag to go past. You can put my oversight down to inexperience. Let's be thankful. Our Father, we're thankful for this life that we have. We're thankful that you have made us your children, that you have united us together as diverse people who love you together, who share life together and want to serve you together. We bring ourselves as a gift, as we have received life as a gift from you. We thank you and we praise you in Jesus' name. Amen.
Amen.
Good morning. I'm not Doug. Doug has COVID, so I'm filling in for him.
Nimesimama hapa kwa niaba ya Dak, amepata virusi vya corona.
So welcome everybody, and it's a privilege to be able to lead you in the church prayer.
Karibu kila mtu, na najisikia mwenye bahati kuwaongoza katika maombi hii.
Some time ago, I was given a card to remind me that God the Father loves to hear us pray. Jesus the Son makes every prayer pleasing to God, and that the Holy Spirit helps us when we pray.
Nilikumbushwa kuhusu jinsi Mungu anatumika pamoja na sisi, kwamba Yesu Roho anatusaidia kuomba, alafu Mungu anatimiza maombi yetu.
We are blessed that we can come together this morning in freedom to be able to talk with our holy God.
Tumebarikiwa kuja leo katika uhuru na kuongea kuhusu Mungu.
So let us pray together.
So tuombe sote.
Dear Father God, we think at this time of your holiness, your majesty, your almighty power, and your steadfast faithfulness to each one of us. Father God, we thank you for your great love in sending your only Son, Jesus, to be our Redeemer. We remember his work on the cross, his suffering and his death, and look forward to the hope we have in the joy of his resurrection. We thank you, God, For sending the Holy Spirit that dwells in each one of us who believe in you. Loving and merciful God, we come at this time to confess that it was our sin that nailed Jesus to that cross. Lord, we seek to repent of any unconfessed sins at this time. Would you show us those things that we have done that weren't honouring to you? Those things we should have done, the words we should have spoken and didn't. We ask you to forgive us, just as Jesus prayed for our forgiveness. And may we accept that forgiveness to enable us to follow your will for our lives. Almighty God, thank you because you are always attentive to the prayers of your children. Because of your love and compassion, we bring our petitions to you. We think of the world that we live in and pray for those in positions of authority and responsibility, particularly for the leaders that govern our nation. In the midst of political turmoil, economic instability, unemployment, and the COVID pandemic, God grant our leaders wisdom. We pray for peace throughout the nations, and we pray for those who have been hit with adversities, those suffering the effects of war, and close to home, the devastating floods. May they find comfort in the arms of a loving God. We think today of Remembrance Day. We thank you for all those who fought so gallantly for our freedom. We thank you for the time set aside so that we can remember them. We think of the church throughout the world today, and we pray for those in leadership. We pray for the unity of Christians. We pray for the persecuted church, for those who are suffering because they have placed their faith in Jesus Christ. We pray for those mentioned in the Centre News, the Barnabas Fund, and Open Doors. May they feel your presence, your comfort, and your peace. Father, we pray for those this morning who do not believe in you, for those who have never heard the message of salvation, for those who have lost their faith, and for those who have been hardened by sin or indifference, that you will open their hearts to hear the truth and lead them to faith and obedience. Father, we especially pray for our own family members, that they may be if they are in that position, that they may be encouraged by the Holy Spirit to reach out to you. May they all know there is one God who cares and loves each person unconditionally. Please help us to reach out to them with the love of Christ. We pray for this church at Noarlunga Centre. We pray for our church leaders. Grant them the spirit of servanthood and a vision to lead this church in the mission to which you have called us. We pray for your hand on the voting for leadership that takes place over the next couple of weeks. Dear Father, we pray for various groups that minister to others and serve you here in this church. Today I bring before you Care Works, Triple C, Food at Five, Girls Brigade, KYB, the men's groups, Take Courage and Glow, that you would be with their leaders as they plan their end-of-year events. We bring before you next week's Noarlunga pageant. We pray for the safety of those taking part and that the crowds watching on would be able to see the real meaning of Christmas from the float that just this church presents. At this time, we think of those who worship at this church who need a special touch of your hand. Some have COVID, some have other illnesses, some are waiting test results, and some have received results that are challenging for them. We lift them up to you for physical and spiritual healing. We also Bring to you the grieving families of Dave Mullen and Des Feary. We pray for them and that you would be close to each one of them as they grieve for the lost ones. As we spend a time in silence, please bring those who are on your heart before the Lord. Father God, we bring before you the children in this church today. We pray your blessing on them. We pray they will come to learn just how much you love each one of them, and in their own way, they will grow and come to serve you. We thank you for bringing the Betheli Church here this morning. May their church continue to grow and bless others as they reach out into their community. We pray for our speaker this morning, Pastor Lukili. As he brings us his message this morning, and I'm praying that he's here, that you would have us listen with open hearts. May he speak the words that you have given him, so that your Spirit will touch and change our hearts to want to know you more. We pray these things in Jesus' precious name. Amen.
Okay, about Pastor Lukeli.
Kuhusu Pastor Lukele,
I don't think he's going to get here on time.
sifikiri kama atafika hapa kwa muda.
So we're going to have Jean-Pierre Omari preach to us later.
Kwa hiyo tutamkaribisha baadaye Pastor Jean-Pierre Omari.
And then we'll have Pastor Lukeli speak when he comes.
And then
No, I'm kidding. Okay. I just want to, before we go any further, tell you that there's one difference between this bouquet of flowers and the church.
kuna utofauti ambao mimi nimeona baina haya maua na kanisa.
This bouquet of flowers is not real.
Haya maua si ya kweli.
These are all paper flowers, yeah, silk flowers.
Yote haya ni maua ya plastiki.
Even the leaves are not real.
Hata ya majani hayako ya kweli.
But the church combined is real.
Walakini kanisa ni kweli.
And it has a real effect in our society.
Na ina mchango mkubwa sana katika jamii.
I'd like to invite the last choir to come up.
Nitakaribisha saa Agape karibu.
While they're coming up, when we went to the church, Betheli Church out of Elizabeth,
Tulipokwenda katika kanisa la Bethel Church hapo Elizabeth,
there was much joy.
kulikuwa furaha kubwa.
And I think people have been a bit timid.
Nafikiri watu wako baridi kidogo.
And so I'm happy for you to just share that joy with us.
So tunafurahi kama mkichangia ile furaha ambayo mlikuwa nayo siku ile na sisi.
Thank you.
Amen. So this is our main choir. It's called Agape.
Okay, we're just trying to get the keyboard working.
Za Yesu, mbona umeneemika? Tona makuu ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu wake. Hakuna sababu ya mtu kuogopa wewe, hakuna sababu ya mtu kuwa na mashaka wewe. Walio ndani ya Yesu wanaongoza vizuri wewe, walio Kiongozi, mwalimu anafundisha, athibitisha watu mbele za Mungu. Uzimani, kubali kuongozwa naye. Ni kiongozi, mwalimu anafundisha, athibitisha watu mbele za Mungu. Uzimani, kubali kuongozwa na Roho. Roho tumepewa, ni msaidizi wetu, atusaidie katika safari tunayo. Roho tumepewa, ni msaidizi wetu, atusaidie katika safari tunayo. Ni kiongozi, mwalimu anafundisha, athibitisha watu mbele za Mungu. Uzimani, kubali kuongozwa naye. Ni kiongozi, mwalimu anafundisha, athibitisha watu mbele za Mungu. Uzimani, kubali kuongozwa na Roho.
I'm reading from 1 Timothy chapter 1, and I'm reading from verse 12 to verse 17.
Tunasoma Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12 hadi 17.
I thank Christ Jesus our Lord, who has given me strength, that he considered me faithful, appointing me to his service, even though I was once a blasphemer and a persecutor and a violent man, I was shown mercy because I acted in ignorance and unbelief. The grace of our Lord was poured out on me abundantly, along with the faith and love that are in Christ Jesus. Here is a trustworthy saying that deserves full acceptance. Christ Jesus came into the world to save sinners, of whom I am the worst. But for that very reason I was shown mercy, so that in me, the worst of sinners, Christ Jesus might display his unlimited patience as an example for those who would believe on him and receive eternal life. Now to the King eternal, immortal, invisible, the only God, be honour and glory forever and ever. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kabla sijasema chochote,
Before I go any further,
na mimi niguse kwanza hili ua hili.
I will also give the same example.
Hili ua linatuonyesha baraka kwa siku ya leo.
This flower has been a blessing today.
Na mimi nimekwenda kuona hili ua lina rangi nyingi tofauti
And I've also seen that it has many colors, like the way we are.
kama vile tulivyo ndani. Naona hili ua inawezekana inaweza kuwa na lugha tofauti
This flower, maybe it's possible it speaks different languages,
kama vile tulivyo.
like the way we are today.
Lakini sasa nimekumbuka kwenye wamitume, wote walikuwa pamoja kwa umoja na kwa nia moja, na ndio gisi tulivyo kwa leo.
But I remember the disciples were all together in one accord and with one purpose. And that's how we are today as well.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Acha tumshukuru Mungu.
Let's thank God.
Tunasante Mwenyezi Mungu kwa maana umetuwezesha kwa siku ya leo. Huu ni mpango ulioandaliwa na wanadamu, lakini wewe mwenyewe umekwenda kuidhinisha. Acha neno la leo litoke kwako na ulibariki, watakaolisikia wabarikiwe pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Tunakwenda kusoma kitabu cha Timotheo wa kwanza.
We are going to read the first book of Timothy.
Yule ambaye ana kitabu cha Biblia anaweza akafungue.
If you have your Bible, you can just follow me.
Kitabu hichi cha Timotheo kimeandikwa na Mtume Paulo,
And as we know, the author of this book is Apostle Paul.
lakini hatutakwenda kuongea kwenye historia la mwandishi.
But we won't go into the historical aspect of it.
Tunakwenda kuona nini Paulo alisema kwenye andiko hili.
We are going to sort of analyze what Paul said
Katika andiko hili Paulo alikwenda kusema kwa ajili ya neno grace, God's grace,
in this passage. Paulo alikuwa anaongelea kuhusu neema ya Mungu.
neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo aliongea kwa ajili ya neema ya Mungu.
Paul was speaking about God's grace.
Na hiyo neema si kwa watu wengine wala si kwa vitu vingine, ni kwa sisi viumbe vyake.
And that grace was appointed to us as his own people,
Sisi viumbe vyake.
His creation.
Kuna Biblia? Pick up, yeah.
I'm just going to take my Bible, sorry.
Is for English? For Swahili? If you could read in English, and because I'm doing in Swahili, it can be better. Oh, is good English? Ah, hallelujah. Samahani kwa kupoteza nafasi. Forgive us to lose the time. Yes. We need to read in English because you will understand more when he translates. Timotheo wa kwanza
The first book of Timothy we are reading from,
ni chapter ya kwanza
chapter 1,
kuanzia 12
verse 12
hadi 17
to 17.
to 17. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Tunakwenda kusoma kitabu cha Timotheo wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 12 hadi 17.
Okay, finally got it.
Tunasoma mstari kwa mstari.
So we are reading the first book of Timothy, chapter 1, verse 12 to 17. If you have your Bibles, you can just read along. It says, I thank him who has given me strength, Jesus Christ our Lord, because he judged me faithfully, appointing me to his service. Though formerly I was a sinner, a persecutor, but I received mercy because I had acted ignorantly in unbelief. And the grace of our Lord overflowed for me with the faith and the love that are in Jesus Christ. The saying is trustworthy and deserving of full acceptance, that Jesus Christ came into the world to save sinners, of whom I am the foremost. But I received mercy for this reason, that in me, at the foremost, Jesus Christ might display his perfect patience as an example to those who were to believe in him for eternal life. So we are reading the last verse, 17. To the King of the ages, immortal, invisible, the only God, be honor and our glory forever and ever. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haya maandiko yameandikwa na mtumishi Paulo.
Now these words were written by Paul.
Amekwenda kuandika kulingana na neema ya Mungu.
He wrote these words according to the grace of God that was in him.
Neema inakwenda kutuangalia sisi binadamu.
Grace is what protects us.
Wakati alipokwenda kutuumba Mwenyezi Mungu, akamuumba Adamu, akamtia ndani ya shamba,
When God created us, he created Adam and placed him in the garden.
lakini akaona kwamba hajastahili.
But he saw something was missing.
Akasema nitakupatia rafiki kama vile Eva.
And he said, I'll give you a helper, a friend.
Na baadaye alipoona hilo, akaona kwamba ni lazima andae maisha yao,
And later when he saw that, it's a must for God to now create their lives.
akawatia ndani la shamba la Edeni.
And they placed them in the garden.
Ila wakati Adamu na Eva walipokuwa ndani,
And when they were in that garden,
wakawa wameenda tofauti ya mapenzi ya Mungu.
they sinned.
Bwana Yesu atuhurumie.
God forgive us.
Adamu na Eva wakaenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
They sinned.
Na ni hapo neno hili limekwenda kutoka kwamba neema ya Mungu.
And that's where we are going to be looking at the grace of God.
Ni hapo neno hili linakwenda kutoka neema ya Mungu.
That's where I got my message for today from.
Ina maana neema ya Mungu, neno neema linakuja kwa mtu ambaye amekwenda tofauti,
It means God's grace. The word grace comes to someone who's gone differently,
lakini amerudishwa ndani ya njia nyororo.
but they have somehow returned back.
Mtu amepata neema kwa ajili amefanya kitendo kisiokuwa kizuri
They got the grace because they did something wrong previously,
na amekwenda kuidhinishwa kuwa katika njia iliyo nyororo.
and now they are back on the right path.
Ni sisi binadamu.
It's us as people.
Kizazi chetu Adamu na Eva walifanya vitendo visiokuwa vizuri mbele za Mungu, na ndipo maana neema ya Yesu Kristo ikawa juu yetu.
Adam and Eve, they sinned, and that's why the grace of God is upon us.
Hapo maandiko yanakwenda kutuambia
The Bible says
kwa kweli, acha sote kama tulivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa maana tulipata neema ile.
we should be thankful to God because we received the grace.
Kama Yesu Kristo asingelikuja kwa ajili ya sisi ambao tulifanya tofauti na mapenzi ya Mungu,
If Christ didn't come for us sinners,
labda tusingelipata neema, lakini tumepata neema kwa ajili yake.
maybe we wouldn't have gotten the grace. But we got the grace through Jesus.
Na Mungu aliona kwamba sisi ni waaminifu, pamoja na kwamba tulikosea, lakini Mungu aliona sisi ni waaminifu kwake,
And God saw that we were faithful once again. Even though previously we sinned, but God saw that we were faithful.
na ndipo maana akamtuma mwanaye wa pekee Yesu Kristo.
And that's why he sent his only begotten Son.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maandiko matakatifu yanakwenda kutuambia kwamba pamoja na hilo, sisi tulikuwa watenda maovu, sote tulikuwa watenda dhambi, tulikuwa wapiganaji, tulikuwa tunatoa matusi, tunaibia watu,
The Bible says, along with that, we were sinners. Every one of us, we were sinners. We were fighters. We were insulting people. We were stealing from people.
na hiyo yote ilikuwa ni ujinga.
And all that was because we were ignorant.
Hiyo yote ilikuwa kutokujua neema ya Mungu.
We didn't know better.
Hiyo yote ilikuwa kutokujua nini Mungu anaandaa kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
We didn't know God's purpose for our lives.
Ndipo maana tulikuwa tumejivuruga.
And that's why we were ignorant.
Ndipo maana tulikuwa tunafanya matendo yasiyokamilika mbele za Mungu.
And that's why we were still doing unlawful things.
Lakini Mungu akasema kwamba mwana wangu wa pekee atakuja kwa ajili yenu, hiyo ni neema yenu.
But God said, I will send my son to cover all that.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sote tumekwenda kubarikiwa kwa maana tumepata neema.
We have all been blessed because we have all received the grace.
Tunakwenda kujua neno la Mungu.
We know the word of God.
Tunakwenda kutembelea misingi ya Yesu Kristo.
We are walking in the right path.
Na ndipo maana tuko mahali hapa.
And that's why we are here today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maandiko matakatifu yanakwenda kutushuhudia
The Bible also says,
Yesu mwenyewe alikuja
Jesus himself came.
akafa kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
He died because of you and because of me,
Hiyo neema iwe juu yako.
so that the grace can be upon you.
Wakati Yesu alipokufa kwa ajili yako na kwa ajili yangu,
When Jesus died on that cross,
akasema yote yamefutika.
and he said it has all been finished, where you are,
Mahali ulipo, yale makosa, zile dhambi tulizozifanya yalifutwa na damu ya Yesu Kristo.
everything that you did wrong, it has all been wiped away by the blood.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jisikie huru, jisikie mwana wa Mungu, usiwe na hofu yoyote.
Feel free. Feel closer to God. Don't have worry.
Jua kwamba unaandaa maisha yako ya umilele, kwa maana yote kupitia neema yamefutwa.
Know that you are preparing your eternal life. Because all through the grace, the old life has gone.
Tumekwisha karibia mkate wa mwili wa Yesu na damu ya Yesu tumekwisha kunywa.
Now we are a new creation. And we have taken part of the Holy Communion.
Hii yote tumekwenda kukumbuka namna gani neema ilimiminika kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
It's a remembrance of how Christ died for us.
Kama hiyo meza ilipangwa hapo na tukagawanyika sote mikate,
If the Holy Communion was there prepared,
ilikuwa ni kukumbuka namna gani Yesu alikufa kwa ajili ya sote, na neema ikawa juu ya kila mmoja.
it is an act of remembrance of that grace and how the grace was upon everyone.
Jisikie fier,
Feel proud.
jisikie huru katika Yesu Kristo.
Feel free in Christ.
Unapotembea jisikie una nguvu,
When you walk, feel that you are empowered because you have been forgiven.
kwa maana umekwisha samehewa. Sijui uliza mwenzako, una nguvu?
Ask your neighbor, are you strong today?
Unaamini kwamba umekombolewa?
Do you believe you have been saved?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunakwenda kuangalia maandishi kwa sura yake ya 16
We are going to focus on verse 16
Kwa uvumilivu wa Yesu Kristo,
Through Jesus Christ's patience,
kwa uvumilivu wa Yesu Kristo alikwenda kukamilisha kipindi hiki cha neema.
through his patience, he fulfilled this act of grace.
Na sisi kama vile tumekuwa viongozi,
And likewise, we have become leaders.
tumekwenda kuwa watumishi.
We have become servants.
Tukisema mtumishi katika neno la Mungu, sio kwamba Peter tu, sio kwamba mpastori mwingine tu.
When we say servant in the context of religion, it's not just Peter. It's not just another pastor.
Yeyote ambaye anatangaza neno la Mungu, yeye ni mtumishi wa Mungu, yeye ni mtume wa Mungu.
Whoever is preaching the word of God, you are a servant of Christ. You are a child of Christ.
Amini kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu.
Believe that you are a child of Christ.
Usiseme Peter Chemba tu ndo mtumishi wa Mungu.
Don't say Peter is the only child of God.
Peter anapana huduma sau za kule,
He does ministry in the south.
na wewe fanya injili huko north kule, kwa maana tayari wewe ni mtumishi wa Mungu.
And likewise do ministry in the north as well. Because you are a child of God.
Na maandiko matakatifu yakasema kwamba enendeni nyote na mkalitangaze neno.
And the Bible also said, go unto the world and preach the gospel.
Mtamwachia mwenyewe,
Are you going to leave it all up to Peter?
ni kazi ya sote wote.
It's everyone's responsibility.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tukikwenda kufika kwenye mstari wake wa mwisho,
Now, if you look at the last verse,
Mungu yule ambaye asiyebadilika,
God is an unchangeable God,
yule asiyekuwa na mpinzani,
a God that has no competitor.
ambaye anaishi mahali patakatifu,
God who is seated most high
ametupa sote utukufu, na yote alisamea.
has given us grace, and he forgave a multitude of sins.
Alisamea mabaya yote tuliyoyafanya,
He wiped away all our wrongdoings,
na sote tumekamilika mbele zake.
and we have been fulfilled before him.
Na ndipo maana sote tuko hapa.
And that's why we are gathered here.
Kama Mungu asingelisamea yote,
If God didn't forgive or held a grudge, where would we have been?
angalia upendo wa Mungu. Mwanadamu anaweza akasema sitakusamea,
A person can say, I won't forgive you.
lakini Mungu alisamea yote,
But God wiped it all away.
akakuacha na akaniacha huru.
He left you free.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utukufu wa Mungu kwa ajili yetu kwa siku ya leo.
God's grace for our lives today.
Neno hili tuko tunataka tuliizinishe kwa kusema
So I just wanted to conclude by saying,
leo tujue sote kwamba neema ya Mungu iko juu ya kila mmoja.
we should all know that the grace of God is upon each one of us today.
Na maandiko haya yanatuambia kwamba kadiri tulivyo tayari wote
And this passage has shown clearly that if we are already
watumishi, tuonyeshe wale wengine bado hawajaamini kule nje,
as children of God, to show others, the non-believers outside,
kama tayari tumemjua Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na wao waangalie mwenendo na matendo yetu.
that we know Christ, and they should look at the way we walk, our path, our actions,
Wale bado hawajaamini Yesu Kristo,
so that those people who are not yet believers,
wale bado hawajajua kwamba neema ya Mungu iko juu yetu,
so that those people that don't understand the grace of God upon their lives
wanatuangalia sisi ambao tuko pamoja kwa umoja,
should imitate us as Christian and children of God.
na jinsi tunavyotembea sisi
And the way our actions are, the way we speak through our speech,
na jinsi tunavyoongea sisi, wanaangalia.
they are imitating us. They should imitate us.
Tukienda vibaya, tukiongea vibaya, tunapoteza wale wengine.
If we go wrong, if we speak ill of someone, we are discouraging them.
Lakini kwa ajili ya kazi ambayo mnakwenda kuifanya,
But through the works that you are doing,
inakokota wengine kwa Yesu.
it attracts others to come to Christ.
Angalia siku ya leo tunafurahi katika jina la Yesu Kristo.
Look at how joyous we are today to come and share this beautiful morning together.
Na ni hii Mungu anavyotaka.
And this is the life, this is what God wants.
Huu mstari wa 17,
At the verse 17,
maandiko yanakwenda kusema ya kwamba hiyo neema kuwa juu yetu inatuomba tumtukuze Mungu kwa muda wote.
the Bible says, the grace being upon us, so we should praise God at all times.
Na ndio maana tunamtukuza Mungu kwa siku ya leo.
And that's why we are praising him again today.
Wengi wamelipa magari, wengi wamelipa treni, wengine wameshukia sijui kule Chris Down mpaka kuja kwa mguu hapa kwa ajili ya kutukuza utukufu wa Mungu.
So many took trains, so many took trains, cars. Others came from Chris's Beach here walking to praise and glorify God together.
Pamoja na kwamba nimechukua hii nafasi,
I took this place.
ilikuwa nafasi ya mtumishi Augustine Lokele mnamwona,
I was covering up for Pastor Lokele.
lakini kwa maana sote tumeandaliwa kuwa majeshi wa Mungu,
But because we are all prepared to be soldiers of Christ,
sote tumeandaliwa kuwa wanafunzi wa Mungu.
we are all the disciples of Christ here today.
Hata kama uko upambanaji wa vita,
Even if you are a soldier, You will continue.
utaendelea tu, Kama mtumishi amepata tatizo njiani, Mungu atayamaliza.
If one man is left behind, God is going to sort it out.
Na ndio maana neno lake tunalifanya kwa siku ya leo.
And that's why we are continuing on.
Wakristo wenzangu,
My fellow Christians,
kwa neema ya Mungu, amini kwamba wale ambao hawajaamini,
through God's grace, believe that those people that are yet to believe,
wale ambao wako kwenye mitaa, wanakuangalia wewe, wanaangalia matendo yako, wanaangalia mwenendo wako.
those that are outside, they are looking at us. They are looking at our actions. They are looking at our ways.
Ukinenda vizuri watakufuata, ukienda vibaya wanakuachilia, hawatakufuata.
Whether you are going good, they will follow you. Whether you go wrong, you are going to discourage them. They won't follow you.
Unasitisha mission ya Yesu Kristo.
So you have a very big influence as a Christian.
Ina maana kazi ya Mungu unaifunga.
So you can either limit, increase or decrease the works of God.
Na usijisikie, hii inakupa ujumbe wa mwisho, usijisikie kwamba una mizigo ya dhambi.
I'm giving you a message. Don't feel overwhelmed.
Usijisikie kwamba una mizigo ya dhambi.
Do not feel overwhelmed.
Kila kitu kiliondolewa.
Remember, everything was wiped away.
Kinachobakia kwako kufanya matendo mazuri kama unavyoyatenda,
What is remaining for you to do the good actions that you are doing, I believe you are doing.
na utawaleta wengine kwa Yesu, na neno la Mungu litasonga mbele,
And that's how you're going to attract others to come to Christ. And the ministry will continue forward.
na neno hilo libarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Amen.
May this word bless you today.